Beti chimba taicho chimba ake alakio achelela. Yesu ticho chimba taicho chimba ake alakio achelela. Binalwetani na byambenge chiche mtema menge menge na soso shabele motenda balokile sumu obei walombonya banaloka milambo wabele mwatelecha twalochingelelwa bote isombwa na bato bose waloshikale sambo Yesu.
Kwa hiyo Yvette naye elimu anapata kupitia kwako.
Ya Yvette ni mtu ambao tulipata elimu sisi wote pamoja. Ya, na ni msaidizi wangu. Ya, mimi sipo, Yvette anakava pale.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media. Mimi ni J4G nikiwa na mwimbaji wa gospel hapa nyumbani, mtumishi ambaye anajitolea kuelimisha watu kupitia nyimbo za Injili. Bana, karibu sikia leo uweze kufahamu mengi zaidi, na kuna nyimbo ambayo ametoka kuiachia siku hizi ambayo inakuwa na ujumbe mzito zaidi. Nataka kuongea moja mbili tatu uweze kujua ujumbe huu alitungiwa au la, kwa sababu wasanii wengi wa gospel wanakuwa na changamoto, sijui kwake yeye inakuwaje swala la utunzi, kwa sababu nyimbo zake nyingi zinakuwa na ujumbe mzito mno na zinakuwa na mvuto wa hali yake. Tunataka tujue upato au upao ambao alipewa na Mwenyezi Mungu kuweza kutunga nyimbo kama na hizi. Je, ni yeye mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye anampatia mkono? Baki hapo fahamu mengi zaidi kutoka kwa mwimbaji mkubwa hapa. Hivi ni mara ya kwanza kutembelea kwenye ofisi yetu ya HIGUAIN Media na tunaongea naye kuweza kujua mengi zaidi. Acha kwanza tumjue kwa majina ili tuweze kufahamu mengine zaidi. Karibu. Mambo vipi?
Salamu salamu.
Labda kwa majina pale mtumishi.
Ya, kwa majina naitwa Fiston Achumbo de la Vie, ndo jina langu.
Ya, sikia wengi mnamfahamu, labda wewe ulikuwa hujamfahamu kupitia HIGUAIN Media, sikia leo utamfahamu. Tuko naye hapa mtumishi Fiston Achumbo na tunakuja kuongea naye kuhusu ngoma ambayo nilikwambia hapo awali, na tunaenda kwanza kwenye ngoma yako. Kwa nini ngoma zako zinakuwa na tofauti na zingine za hapa nyumbani?
Kwa sababu ninafanya utofauti. Mimi nafanya kile kitu ambacho nilieleweshwa na walimu. Ya, na Mungu amenishushia kabaraka kidogo kakuweza kuchora mziki.
Labda hapo hapo Mungu alikurushia kabaraka kidogo na walimu wakakusaidia mpaka unafanya kitu tofauti.
Ya.
Hebu tuambie kwanza kitu kimoja. Kuna wengine wanakuwa wanapita kwa walimu kufundishwa,
Ya, si mpaka uwe nani ufanye vizuri mpaka upite shuleni.
lakini kuna wengine ambao wanakuwa wanasema wana kipaji tu, wanakwenda moja kwenye studio wanarekodi.
Ako kwa kipaji bila mwalimu.
Hakuna mwalimu mpaka mwalimu.
Mpaka mwalimu.
Lakini wapo wachezaji wa mpira tunaona wanacheza, kuna hapo nyumbani kuna walimu
Walianza kupiga nani mazoezi kwanza.
mazoezi, lakini hakuna mwalimu na walimu.
Walianza kwa treni na walimu.
Kwa hiyo una imani kuwa walimu hapa nyumbani wapo, lakini wenyewe wanaamini kuwa hapa nyumbani hakuna walimu, bali kuna madaktari, madokta wale waganga.
Walimu hapa nyumbani wapo. Kuna walimu hapa, kuna walimu.
Pia kuna walimu. Haya bwana.
Tukisema kule kama kwayani kuna wale makondakta
Oh, wewe uliwahi kuimba kwaya?
niwe kuimba kwaya.
Ah, ndio kwa maana unakuwa na tofauti hapo hapo. Na ngoma zako hizi unakuwa unatungiwa au ni wewe mwenyewe? Kwa sababu watu wanakuwa wanaongea mengi sana mtaani, kwa sababu nyimbo zake zinakuwa na ujumbe mzito, labda anakuwa na karibu na wazee wanakuwa wanamtungia, wanampatia wale maneno mazito, maana nyimbo zake zinakuwa nzito zaidi.
Hapana, nafanyaga peke yangu.
Unafanya peke yako.
Unajua ile ukisha kuwa mwimbaji inabidi uwe mtu wa kufuatilia fuatilia vitu sana. Yes. Yeah.
Asante sana. Labda hapo hapo tuingie kuhusiana na swala nzima la mziki wa hapa nyumbani. Gospel na Bongo Nyaru, hebu tueleweshe vizuri. Ni wakina nani ambao tunatarajia kesho kutwa wanapeleka Kibembe to the world?
Sisi wote ni Wabembe. Yeah, nafikiri mimi nishagawahi kusema pale kokote nitakuwa na lugha yangu itakuwa. Kwa sababu watoto wangu wataendelea kuongea Kibembe na watakaozaliwa na watakaozaliwa.
Temba Kibembe. Sasa kati yenu nyinyi na watu ambao wanaimba nyimbo za dunia, watu ambao wanakuwa na asilimia kubwa sana kwa kutambaza Kibembe to the world wanakuwa ni kina nani?
Sijajua sana.
Hujajua, lakini unaimba Kibembe na unafuatilia muziki hapa nyumbani.
Ndiyo.
Huko kwako wewe unaweza kapiga darubini gospel na
Kwa hilo sijui, sisi wote tuko tunapambana.
mpo unapambana.
Yeah.
Bwana Fiston anasema kuwa Wote wanapambana na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na percent kubwa, kwa sababu muziki unasikika ni maneno yake, muziki unasikika kwa watu, ya gospel inasikika pia na nyimbo za dunia za hapa nyumbani zinasikika. Hivi kweli kwa kasi ambayo tunayo, tutarajie miaka mingapi kiumbe kinaimba kimataifa?
Tuna kasi sana, tuna kasi sana. Mimi napenda sana Kibembe. Napenda lugha yangu sana. Kwanza lugha yangu.
Kwanza lugha yako.
Ya, na naamini kitaongelewa tu kimataifa kama sisi tuko hapa.
Haya bana. Kabla tujaendelea mbele zaidi, tuingie hapo kwenye nyimbo yako kwanza ambao unapiga kwa lugha yako watu waweze kuisikia na maladha. Labda ni mara ya kwanza mtu anakuona mtumishi
Achum.
Achumbo kwenye ofisi zetu za Higuain Media.
Ulisema?
Ungeimba kidogo verse zile za nyimbo za asili ambazo unakuwa unategemea wewe ambazo utazifikisha mbali. Watu waweze kusikia maladha ukiwa live, kwa sababu watu wanazoea kukusikia ukiwa ushatoa studio. Sasa leo tunataka kusikia kwanza kidogo kabla hujaendelea kwenye ngoma yako ambayo unaiamini, unaikubali.
Okay. Waike naona iko mbali. Iko sawa.
Hapo iko sawa tu hapo. Iko sawa tu, unaweza ukaimba tu.
Ombe tikyo chimba taicho chimba ake alakio achelela. Yesu tikyo chimba taicho chimba ake alakio achelela. Binalwetani na bya menge chiche mtema menge menge na soso shabele motenda balokile sumu obei walombonya banaloka milambo wabele mwatelecha twalochingelelwa bote isombwa na bato bose waloshikale sambo Yesu shinamona onge ite Yesu walo ondolono etelwa Yesu ubeima longe itata nina emwana bose uchoshikala ube.
Asante, haleluya.
Amen.
Labda hapo hapo kwa hiyo nyimbo yako ina ujumbe mkubwa sana. Haya maisha ambayo hii idea ambayo unaimba wewe. So uliwahi kuyapitia kwenye maisha yako?
Yani niliwahi kuyapitia.
Yote ambayo unaimba.
Yani huu mwaka.
Na pole sana.
Ya,
Na Mungu akusaidie ukapona.
Mungu akanisaidia nikapona.
Nyimbo zako tu unakuwa unaimba, unakuwa unapitia kwanza yale maisha au baadaye unaziimba au unakuwa tunaimba kwa sababu kutunga ukitulia, akili imetulia zaidi unaimba. Au ni tu.
Hii hapa nilifanya juu ya santima zangu. Na santima zangu ikakuja kugundulika ni historia ya watu wengi washapitia hayo maisha. Yes.
Lakini muondoko, unadhani kama muondoko vile wa Oto. Unaosikia au inakuwa ni masikio malaza ya watu wanakuwa tofauti. Au story yako wewe na Oto wote maisha ni yale ambayo mlipitia.
Aso, ya tulisoma maisha ambayo tulipitia sisi watu ambao tumeishi huko. Yeah.
Sasa ongea, nyimbo yako ni nzuri sana. Ni nzuri.
Amen, amen.
Na matarajio ambayo ulikuwa unatarajia na sasa hivi ambayo ipo sokoni unaionaje?
Naona tofauti sana. Kwanza nimeona Mungu amenipa kibali kwa sababu nimepokelewa vizuri sana. Ya, na Mungu anaendelea kubariki. Anaendelea kubariki kazi. Nashukuru sana. Ya, nashukuru sana.
Asante. Labda tutarajie video inatoka lini?
Video natoka hizi siku mbili tu hapa.
Tarehe au saa? Kwa sababu mnakuwa watu wakubwa nyinyi, mnakuwa mnaachia tarehe saa.
Tarehe leo tuko tarehe ngapi? 17.
Leo tuko tarehe 17.
17.
Yeah.
Ya matarehe 20 hapa kazi itakuwa tarehe 20, tarehe 21 kazi itakuwa inatoka.
Haya, baki hapo uweze kupata mziki wa hapa nyumbani, mziki wenye ladha na mziki ambao una hisia kubwa sana, ambao unakuwa na ujumbe mzito. Hata mwenyewe ukiusikia, ulisikia kipande kidogo tu hapo ambacho limba ni kinagusa moyo wa watu. Na wewe ambao uko hapo, uwahi mapema kama hujawahi kusub kwenye account yake, sub, like, uwe wa kwanza kupokea ujumbe kutoka kwa mtumishi Fiston. Bana, hapa ni Higuain Media, bado tunapigania mastori kuhusiana na nyimbo ya Injili hapa nyumbani. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na nyimbo ya Injili hapa nyumbani. Kwa nini zamani ilikuwa haina nguvu kubwa kama sasa hivi? Shida ilikuwa ni nini?
Zamani sisi tulikuwa tumeachwa nyuma sana. Ya, zilikuwa support zilikuwa zionekani zile. Ya, lakini kwenye watu wa gospel kuna vipaji vingi sana. Kuna vijana wanaimba, wanajituma, lakini support inakuwa ni ndogo sana. Ya.
Sasa hivi mnakuwa wengi, support imeshaonekana ndio?
Ya, support afadhali hivi kidogo.
Asa, ya afadhali.
Afadhali.
Na vipi kuhusiana na kwaya? Kwa sababu watu wengine wanakuwa wanaacha kwaya wanaingia kwenye gospel. Tutarajie nini kwenye kwaya? Tutarajie kuvunjika kwa kwaya? Tutarajie tupate ngoma za gospel tu au?
Hapana, mimi ni mwimbaji kwanza wa kwaya. Na hivi nikitoka hapa nitaenda kwaya kwa sababu mimi ni mwalimu pia.
Wewe mwenyewe. Mwalimu.
Yeah.
Afadhali kwanza. Mwalimu hapo hapo tuambie kuhusiana na muziki. Watu wengi wa gospel ni wale ambao walikuwa waimbi kwayani.
Lakini unakuta wanatoka wanaunda bendi yao inakuwa gospel, sijui gospel miracle, gospel nini kule, wanakuwa wanajiimbia wenyewe, wanajitungia. Lakini nafasi hiyo ilikuwa naikosa kwenye kwaya. Ayo inaonekana Benchere kule kiti kimewasha sana, ndio maana ameamua kwenda kuuza sura au
Hapana, hapana. Hapana.
tueleweshe hapo kwanza.
Ni unajua Mungu akisha kupa tu kibali cha kukubalika mbele za watu, unaenda tu unafanya. Lakini unajua huku kwingine unaacha watu, unakuja tu unafanya. Yeah.
Sasa kwa nini kibali using'ang'anie pale Mungu ashakupa kibali? Kwa nini using'ang'anie kushiriki na wenzako ili muweze kupata hatua moja wote pamoja mnakuwa mnapeleka injili kimataifa?
So unajua hata kwenye kwaya mkue 10 mnaweza mkafanya kitu kimoja, mnafanya album moja, lakini ambao watapata support wanakuwa wawili au watatu.
Watatu ya.
Hawahitajiki kwenda na kwaya mzima tena.
Sawa.
Inakuwa ni hivyo.
Lakini nyingine nyimbo inakuja wengine watatu. Mnavumilia hivyo hivyo.
Si ndio hivyo?
Kwa nini sasa wanakuwa wariziki mpaka wanatoka wanaunda mabendi yao ya gospel?
Hamna, hawatoki mazima. Hawatoki mazima. Kuna jinsi wanarudi tena. Wanakuja wanafanya kazi wanarudi.
Labda kwenye kazi yako hii hapa ya walimu na kazi yako hii hapa ya kutangaza injili, mtumishi, tuambie ni kitu gani ambacho kilikusumbua ukasema kuwa katika maisha yangu sitosahau changamoto ambayo nilipitia kwenye kazi yangu ya huduma?
Kujifunza ilikuwa ni kuteseka sana. Mimi nilikuwa sijui chochote. Kwanza gita, kutengeneza muziki, vyote nilikuwa sijui, hata kuimba nilikuwa sijui hata kitu. Lakini tu nilikala nikatembea sana ti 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 ti. Hivyo Mungu akasaidia, hivi tumeshabaki na knowledge kichwani.
Mtumishi Fiston anakuwa anaimba na tarajia nini?
Yeah, tumeshabaki na knowledge kichwani.
Mpaka sasa hivi ushakuwa na wanafunzi wangapi?
Mimi niko na wanafunzi wengi sana. Wengi sana.
Wengi, kwa sababu si unaimba unafundisha kwaya.
Yeah, na wanafunzi wengi sana.
Tarajia wangapi ambao watakuja kukulisi kwenye gospel? Ambao unaona kweli ambao wanasema hapo wanashikilia.
Wengi. Ni wengi kabisa. Yeah, mtawasikia.
Ni wengi.
Mtawasikia. Yeah.
Haya bana, hapo hapo. Kwa nini nyimbo za gospel unakuwa unatoa sana kuliko nyimbo za kwaya yako? Tunakuwa tu hatufahamu kwaya yako.
Mimi naimbaga sauti nikani kwaya kule kanisani na Ivera.
Lakini mnakuwa hamrekodi zaidi. Au management kwenye kwaya hamna?
Tunakuwa turekodi zaidi sana. Si unamjua Iveta? Ya ndo tunaimba naye kwaya moja.
Yvette.
Yeah.
Tunajua kila mtu, wewe tunakujua Fiston mtumishi anaimba gospel, Yvette naye hivyo hivyo anaimba gospel, lakini kuwakutanisha kwenye kwaya yenu na albamu uzinduzi hatujawahi.
Yeah. Kwanza hivi karibuni tu mtatuona tuko pamoja. Kutena kwenye kwaya. Sema tu misiba ilitusonga sana kwa sababu tulikuwa na ratiba ya kwanza kuingia studio.
Msiba tu.
Yeah.
Kwa ratiba. Bado tunasubiria tuweze kuona nyimbo ya ambayo mwalimu Fiston anakwenda kuachia wakiwa na Yvette. Ni kwaya moja lakini tulikuwa hatujui. Sisi tunajua ni mwimbaji, mtumishi yuko pale na tunakuja kumuona Yvette naye mwimbaji yuko pale, lakini wote wanatoka kwaya moja. Kwa hiyo Yvette naye elimu anapata kupitia kwako.
Yeah, Yvette ni mtu ambao tulipata elimu sisi wote pamoja. Ya, na ni msaidizi wangu. Ya, mimi sipo, Yvette anakava pale.
Basi tuambia nini watu kwa siku ya leo kufuatana na kazi ambayo umekuja kuachia, ambayo ni kazi ambayo iko tofauti na kazi zako ambazo tulizoea hapa nyumbani?
Yes, kwanza mimi nawapenda sana na endeleeni kunifuatilia. Kile Mungu ameweka ndani yangu na mimi nitakishare kwenu. Kwa sababu bila nguvu zenu mimi siwezi chochote. Ya, nawategemea sana. Ya, nahitaji support yenu kubwa sana.
Support.
Asante.
Asante pia. Na tutarajia collab kwa nani? Kwa wasanii hapa nyumbani.
Na mimi sijapanga kupiga collab na wasanii hapa nyumbani.
Wasanii wa Bongo Flava bado, wasanii wa Injili bado.
Bado hapa nyumbani, lakini niko na vize collab za nje, niko nataka nipate collab hata moja tu ya nje.
Zaidi. Tutarajia mwaka huu tunapata collab ya nje.
Hata mwaka huu.
DRC au Bongo.
DRC ya Bongo.
Good Luck au kwa nani sasa?
Ya. Ya.
Hapo una vizia ambayo anatangia kwenye 18 zako unapita nayo.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Wengi sana.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante.
Bana, muda sio rafiki. Acha mimi nikuache hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Tulikuwa na mtumishi hapa Fiston na tutaongea naye mengi zaidi. Amekwambia kuwa kuna kazi inakuja hapo mbeleni. Baki hapo hapo uweze kufahamu mengi zaidi. Asante.
Higuain Media, burudani kwa wote.